Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwadada Zuchu, Zuchure. Mambo yazidi kuwa moto sana. Zuchu kifupi ni kwamba wanaficha ficha tu, wanashindwa kuweka wazi kwamba mimi na Mondi tuna mahusiano, lakini kwa asilimia kama 85 hivi zinaashiria kabisa wawili hawa kwa sasa hivi wana mahusiano. Wawili hawa kwa sasa hivi ni wapenzi, unajua. Na mimi naweza nikasema kwamba Zuchu anajitahidi sana, anatamani hata aweze kutambulishwa rasmi, yani Diamond ampost na aandike caption ndefu na kusema kwamba mimi nakupenda wewe, ni mpenzi wangu, ni chaguo langu, nilikuficha muda mrefu, vitu kama vile. Kwa sababu Zuchu anakuwa anajitahidi sana kuposti viashiria vya kuonyesha kwamba huyu ambaye mnamsema sema kwamba ni mpenzi wangu si mwingine bali Nasib Dangote. Sasa kuna video ambazo Zuchu kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram kule kwenye Insta story. Ni video by the way ambayo ikimuonyesha ametoa zawadi ya siku ya wanawake. Ilikuwa ni juzi. Kwa Zuchu kaweza kuletewa zawadi. Hebu tuangalie kwanza video ambazo kaletewa zawadi Zuchu, halafu tuone walisema nini wadau pia kwenye comments. Kama tutakuangalia, unaona kabisa hapo kuna mwanaume hapa, kuna mwanaume ambaye amevaa suruali nyeusi na viatu vyeusi, na watu wanajaribu kuzoom mpaka vidole. Wamekuja kuchukua picha wakazoom vidole, wakagundua vidole vinafanana kabisa na vya Nasib Abdul. Vidole vinafanania, vidole vifupi. Watu wakasema kama ni Nasib Abdul, huenda ni kweli au ni mtu yeyote ambaye anafanania na Nasib. Zuchu baada ya kupokea hizo zawadi alikuja kuandika kusema kwamba thank you my lahu, thank you lahu, sijui nini, si ni Kiarabu hiki. Asa kwamba may all, Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie, akasema kwamba and nakupenda sana. Afu ile emoji ya love, ile mahaba ya four, ile love ya four. Akasema kwamba your kindness and love, nakupenda sana. Lakini akasema kwamba siku ya wanawake ilikuwa haijaisha kwangu mimi kwa upande wangu. Akamwambia thank you my habib, thank you my habib kwa zawadi yako. Huyo ni Zuchu. Hiyo ilikuwa ni jumbe ambazo kaziandika na watu wasema kwamba huyu si mwingine bali ni Nasibu. Lakini watu hawakuishia hapo, wakachukua wakazoom, wakazoom na kugundua huyo si mwingine bali ni Nasibu Diamond Platnumz, Simba kama Simba. Sijui ni kweli, mimi kwa kweli hapo sielewi, mimi sijui kama ni kweli. Lakini maoni ya watu wanasema kwamba huyu anasema kwamba mimi naona ifike pahala hii kufichana fichana kama bangi ishe, maana wanafichana wakati ukweli unajulikana. Aliyeleta zawadi ya maua ni Nasibu Abdul. Wasi kwamba tushachoka wala hatuna attention na wao tena, wanafichana fichana nini sasa wakati inajulikana Zuchu asivi ni mpenzi wa Mondi. Waseme tu kama Diamond anaona aibu kumtangaza mbele za watu aseme, lakini sio kumficha kwa kiasi hiko. Unasema kwamba inaonekana mwanaume hana mapenzi ya kweli, ndio maana hataki kujionyesha. Binti naye ana force iwe, ila wapi, wacha inyeshe, tutaona panapovuja ni sehemu gani. Kwa Zuchu inaonekana anampenda mwanaume na anajitahidi sana kufanya kila kitu aweze kuingia mtaani, manake aweze kuongelewa na watu kama hivi. Yes, rasmi Zuchu anatoka na Mondi. Lakini mwanaume ni kama vile hataki hivi. Wanasema kwamba wanatuonea aibu mbwa hawa, kwani sisi tunawapa ugali? So wapostiane tu ijulikane. Wapostiane ijulikane. Wasema jamani, wanatuwekea roho juu juu kama mkungu wa ndizi, kwa nini lakini? Au kisa ni foa? Wasema mbona viatu kama vya Mwijaku? Wasema kwamba Atakapopewa mimba ndo atakuja aseme ukweli kwamba hii mimba ni ya nani. Sasa hivi endelee kujificha tu, lakini ukweli utajulikana tu, ni swala la muda. Mimi nawapa tu miezi kadhaa, mapenzi yatajulikana. Unasema kwamba sasa unatukosesha uhondo. Unasema kwamba kama wewe tu jamani, wanaficha fichana nini sasa jamani? Penzi kikohozi, ukilificha hauwezi kujiachia, watizii kusema ndio. Penzi ni kikohozi, wajiachie tu jamani, watizii kusema ndio kawaida zetu, wasiogope kusemwa. Wanashindwa kujiachia na kuenjoy penzi lao, wanafichana fichana nini sasa ili iweje? Kwa mfano wanasema kwamba wataachana tu jamani, anasema waliona tumekalili kucha wameamua kubadilisha staili. Wanasema Tanzania nchi yangu naipenda sana na mimi siwezi kuhama, niende wapi jamani, wakati kila kitu nakipata humu humu Insta. Wanasema nyie hamjaona kama PSG imefungwa? Wanasema kwamba aisee, hiyo miguu sio ya Diamond jamani. Wanasema kwamba huyo ni Baba Levo fundi majumba. Wanasema huyu sio Diamond babu, usituchoshe. Wanasema wallahi jamani, mimi nasema hivi, hili penzi ipo siku litajulikana tu na litawekwa wazi. Wanasema kwamba we kaka koma kacheze unakochezaga, kwani nilicomment kwenye peji yako? Wanaanza kutukana hata sijui sababu ni nini. Huyu anasema kwamba jamani, zawadi imetoka kwa nani jamani? Zuchu, tuambie basi shemeji yetu ni nani tumjue. Huyu anasema kwamba ni kweli uzuri wa mwanamke ni tabia na kule chini. Sisi wanaume ndo tunaelewa. Hawa mnaowaona wa kienyeji ndo wanawake sahihi kuliko hao wenye mashepu mno. Ni kweli uzuri wa mwanamke ni tabia na kule chini. Sisi wanaume ndo tunaelewa. Hawa mnaowaona wa kienyeji ndo wenye hao ndo wanawake wa kuoa na sio wale wenye makalio makubwa ya kutepeta, yani mimaji tu. Sio vizuri kuendelea kusoma maana unaleta udhalilishaji, inaitwa hiyo kudhalilisha wanawake. Huyu anasema kwamba hivi kuna mashabiki wa WCB humu ndani ambao okay, anasema kwamba mimi naomba tu Diamond amuoe Zuchu pamoja na Alia, itapendeza sana. Yaani mimi nawapenda wote. Kwa sababu Diamond ameona wapendane mapema kwa nyota, wanaendana. Kwani wote wanaendana. Wanasema wanapendana mapema. Wanasema alafu Zuchu kama Natasha hana nyota wala havutii kabisa. Yaani Zuchu ni kama Natasha. Natasha ndo Tanasha au Natasha. Zuchu ni kama Natasha. Haya bana. Huyu anasema kwamba yani mimi naomba amuoe ili wanafiki wakae kwa kutulia, kwani uzuri wa mwanamke sio sura wala umbo bali ni tabia. Hicho ndo mtajua na mtajifunza. Wanasema kupendwa ni raha jamani, tusubiri kwenye foa itakuwaje. Lakini Zuchu kashapata mwanaume, kashapendwa jamani. Mwacheni mwenzenu enjoy, mwacheni apate burudani. Wenye wivu chukieni, lakini ukweli ni kwamba Zuchu kapata bahati ya kupendwa na bosi wa nchi. Kapata mwanaume ambaye anampenda kwa dhati, ambaye ni Simba. Japo watu wanamwambia kwamba Zuchu hutofika popote, tunamfahamu sisi Diamond, lakini pia anamfahamu kwa sababu unaweza kuwa unamfahamu kwa mitandaoni, lakini Zuchu anamfahamu kwa sababu anakaa naye, anapiga naye story, kwa hiyo anamfahamu zaidi kuliko hata wewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako tupeane, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.